Ilikuwa ni uzinduzi wa Amani Abeid Stadium Zanzibar. Tulikaa kikao na mimi Jamali na Simba, tulikaa kikao kuplan ile show. Tuliplan siku 21 kabla ya performance, like tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini, umeelewa? Na baada ya kuplan, moja ya kitu kigumu kwenye performance yake, alikuwa anataka muda anaimba nyimbo za low key, low tempo, taa zizimwe stadium, stadium ambapo president yupo. Wale watu ambao ndo protocol unaitwa eh? Wakasema hatuwezi kuzima taa sehemu ambayo president yupo. Sasa imagine Diamond alibishia hilo swala hadi likawezekana. Yaani elekea msimamo kwamba kama hazitozima taa, maana yake mimi sito perform kabisa. Ina maana nyinyi za kaini na protocol zenu mkubaliane. Mtamlindaje president mimi nizime taa uwanjani? Umeelewa? Ni yake ni ubishi huo. Kingine tulikuwa nataka muda Simba ana leave the stage, tupige baruti 360. Mimi sikuwa najua kumbe vile vilipuzi vile hadi namna ya kuvisafirisha ni kuna mavibali, nikawa nasafirisha mabomu kumbe ni mabomu. Kwa vilipuzi Zile
Fireworks. Fataki.
Kusafirisha kuna mavibali, hivyo vibali kumbe vinateki muda kuvichukua. Vilivyofika pale Zanzibar ile mavilipuzi ilikuwa kuyafunga, sehemu ambayo ya kuyafunga ni issue kinoma, ni kuyafunga kumpaka mtaalamu wa alojenga lile jengo ni Waturuki, sijui wale jamaa Turuki ndo mtaalamu. Huyo jamaa kuwepo Bongo, afu ndo pekee ana structure namna gani nyinyi mnaweza mkapanda hayo maeneo mkafunga au mavitu yenu ya pae safe pasina kudisturb. Ibidi mchizi aje.
Mchoro wote anaujua. Kwa hiyo ilibidi alipiwe.
Kuja tu kuelekeza namna gani yani mabaruti yenu myafunge.
Fataki zifunge.
Manake ndo mambo Barnaba anasema usijichukulie kawaida. Umeelewa? Kingine performance yake ilikuwa alipangiwa kuperform mchana. Akasema mimi siwezi perform mchana. Nadhani perform usiku. Kumbuka mpira pia unachezwa usiku, ulikuwa ni saa 2 na dakika 30 ndo mpira uko ukianza. Alafu Zanzibar pia ni watu wa kuswali, si ndio? Kwa akaambiwa basi wewe utaperform baada ya adhana ile ya saa 1 ndo mnaita nini?
Watu wa imani.
Adhana
Magharibi. Isha. Magharibi, Isha.
Saa 12 dakika 45 ile adhana ya kwanza ile. Wakishaenda kuswali wakirudi ndo utaperform. Na utashuka kabla ya adhana ile ya saa 2 sasa ile.
Isha.
Katikati. Baada ya pale mtafungua vitu vyenu vyote ili wachezaji wafanye warm up na mpira uanze. Sasa issue ikaja, jukwaa halitakiwi kufungwa katikati ya uwanja. Na Diamond akasema mimi siwezi kuperform kwenye hizi runway. Nataka ni perform katikati ya uwanja sababu mashabiki wamezunguka 360. Ni perform katikati ya uwanja maana yake nitakuwa na perform kuangalia single ways. Nataka ni perform 360. Kufunga katikati ya uwanja jukwaa, mzee wangu, hata pale uwanja wa Dar es Salaam mzee ni mtiti kama ushafanya. Kufunga kwenye pitch waga waruhusu. Lakini alikaza mpaka wakafunga. Sema sasa shida sio kuweka katikati ya uwanja. Shida kutakuwa na 15 minutes baada ya kumaliza mpaka mpira kuanza. Mtatoaje Ile jukwaa mtalitoaje?
Delay ile?
Tukaongea na DC yetu wa DC Msiraka, akatupatia vijana 150. Yani baada ya kupiga mahesabu ya kwamba jukwaa watu 10 ndo wanalifungua jukwaa kwa lisali moja, ina maana yake watu 100 atalifungua kwa dakika ngapi? Kwa tulivyo calculate tukahitaji watu 150 kufungua jukwaa kwa dakika 5. Kule jukwaa kulikuwa na watu 150. Kulifungua tu jukwaa ambalo lingeweza kutumia masaa 3 kufunguliwa, lilifungua na watu 150. Na watu 150 wake wanahitaji kulipwa. Walikuja kufungua jukwaa tu.
Ina maana kila mtu anaenda kufungua kitu chake kimoja tu.
Kimoja tu, kama kwenye show kila mmoja alishika kitu kimoja tu. Na ile jukwaa ni kubwa, lakini lilitoka within 5 minutes hazikupita, ni pop kama hakijatokea kitu na mpira ulianza. Lakini vitu vyote hivyo viliandaliwa siku 21 kabla, yani hatukuplan eti kwamba ndo kwamba asubuhi jioni watu wataingiaje. No, no, tuliplan before 21 days before execution. So maana yake ndo pale pale ni kuto kujichukulia poa.
Na uwekezaji pia.
Na maandalizi pia.
Na maandalizi. Maana yake alikuwa kwa sababu alikuwa analipwa, maana yake angeweza kusema mnachotaka semeni, mimi nitaperform, lakini alikuwa anasimamia misingi yake. Na kweli ukiangalia show ile ya Karume Day ni moja ya show bora zaidi kufanyika kwenye stadium, sio uongo, kufanywa na msanii wa ndani. Tuachana na ile ya uzinduzi sijui ya kitu gani ulifanyikaga pale uwanja wa Dar es Salaam.
Kwa Mkapa ya.
Wale walofanya soa Tanzania, ila ile ya Zanzibar tulifanya sisi wenyewe wa Tanzania. Umeelewa? Maana yake tulipata experience kwamba ukiangalia kwenye World Cup Msanii anashuka jukwaani au okay, kwenye mechi za World Cup mpira umeisha pale pale, mshindi si ndo anapaswa kuchukua kombe pale pale jukwaa nini, uwanja unabadilika, wanaseti jukwaa, alafu ni interview ya dakika 5 tu, na ile jukwaa ni kubwa sana kila Kitu malai sawa, wanawezaje
kuweka kila kitu pale. mpaka wanapata trophy and everything, yeah.
Wanawezaje kufanya vile, alafu ni katikati ma production yanapangwa 5 minutes wanafanya.
Na wakati huo pia show iko live, maana kuwaweka watu muda mrefu.
Hii na show iko live. Maanake sasa ni nguvu kazi watu.
Budget.
Hata unachosemea kuhusiana na Wasafi Festival zile delays zilikuwa tokea sababu ya nguvu kazi watu. Imagine kuwa na watu zaidi ya 100, maanake kungekuwa na delay ya dakika 2 tu.